Baba wa mchezaji Lionel Messi amekanusha madai ambayo yanasema kwamba mwanaye amekubali kuondoka katika klabu ya PSG ya Ufaransa katika msimu huu ambao unakwenda kumalizika na kwamba atatimkia katika taifa la Saudi Arabia katika msimu ujao ambapo atakwenda kujiunga na klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia. Taarifa za awali zimesema kwamba Messi alikubali kusaini mkataba wenye thamani ya pound milioni 522 katika klabu ya Saudi Arabia hiyo ya Al Hilal. Baba mchezaji huyu ambaye anafahamika kwa jina la George, yeye ameandika ujumbe kupitia kurasa za mitandao ya kijamii na hapa nanukuu kile ambacho amekisema. Anasema kwamba hakuna chochote, kwani taarifa hizo ni za uongo. Uamuzi hautafanyika kabla Messi kumalizia msimu akiwa na PSG. Msimu ukiisha tutakaa chini na kujadili na uamuzi utafuata, amesema baba wa Messi. Siku zote kuna uvumi na wengi hutumia jina la Messi vibaya, lakini tunawahakikishia kuwa hakuna jambo kama hilo. Messi hajasaini mkataba na timu yoyote Saudi Arabia, ameandika baba wa Messi. Yeye ameamua kuzima tetesi ambazo zinasema kwamba Lionel Messi anakwenda Saudi Arabia, Lionel Messi anakwenda Barcelona, Lionel Messi anakwenda sijui katika klabu nyingine yoyote ambayo anahusishwa nayo. Una mtazamo wote katika hili? Tupe komenti yako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.